Wananchi wa kijiji cha Kanegere kata ya Dukandwe wilayani Mbogwe mkoani Geita wamemshukia diwani pamoja na mwenyekiti wa kijiji hicho kwa kuwachangisha mchango wa shilingi 30,000 kila kaya bila ya kuwashirikisha wananchi hao kwenye mkutano wa hadhara ama kuwapa taarifa kwa njia yoyote. Wakizungumza mbele ya mbunge wa jimbo hilo la Mbogwe Nicodemus Maganga kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika kijijini hapo, ikiwa ni mwendelezo wa mbunge huyo kuendelea kusikiliza kero na changamoto zinazokumba wananchi hao, wamesema diwani pamoja na serikali ya kijiji haikuwashirikisha hata kidogo ujio na mazumuni ya mchango huo. Wameshtukia tu kila kaya wameanza kufuatwa na wajumbe wa serikali ya kijiji na kutakiwa kuchanga.
Tunanyanyasika na diwani yupo ila ametuonea. Nasema ukweli, kwa sababu kila siku Masenga inasongwa kusema kwamba mchango wa nini, na yale masenga yote kutoka Kulame kuna masenga mangapi? Kwa maana tutaomba mchango kweli. Sasa hivi wewe mbunge uliteua shilingi milioni 50 zilikuja, sema kabaki hivyo, sema maliza hata kila kati milioni 30 kweli ni halali? Hamna.
Wa kila wanaokuja wanaotoka, kila mmoja tunafahamiana.
Ni wa hapa,
Ni mwenyeji wa hapa tangu 1997.
nina familia. Hebu tuelezee hili swala, mlielewana vizuri?
Swala hili swala walizungumza ndani ya vikao vyao. Baada ya kumaliza vikao vyao, tuliletewa tangazo kwenye mikutano na hatukupewa nafasi hata kama ya kupiga tathmini tukiwa kama wananchi wa Kanegere. Unaona sasa? Lakini pamoja na hayo ikabidi hatuendelee kuwasikiliza wanatupeleka wapi hawa. Lakini bado tukahoji, kuna wawekezaji wa kila aina hapa kijijini. Bado kuna maplanti hayo, hatujajua wamefanyaje na hao wawekezaji. Wametupa nini Kanegere? Wametupa nini Kanegere? Ili mpaka wao wanafikia sehemu ya kuwa unakuwa unasikia minong'ono pembeni pembeni. Kumbe kwa wawekezaji ambao ni wa maplanti, wao wanaenda hata watu wawili watatu, wakipewa milioni wakiweka hapa wanakaa kimya. Sasa maana yake nini jamani? Tufikie sehemu wananchi hawa tuwaambie ukweli, ndio tunaowategemea hata siku ya kesho kuja kutuchagua. Huu uongo sasa unatupeleka wapi? Diwani mbunge tunaye mzuri, lakini walio chini yake wanatuumiza. Haiwezekani. Mpaka vijiji jirani wanashangaa sasa. Sisi ambao tuko kwenye bahati ya kupata dhahabu wanatushangaa majirani, hawajapata kuambiwa hata ule mchango wa shilingi 30,000 kwa kila kaya. Siku moja mimi nilihoji kama kata nzima tutakuwa watu 4,000 kwa 30 30, si milioni 100 na kitu. Nikamwambia sasa, kama mletewa ramani ya kujenga gorofa la huyo mganga tuwaambieni, lakini majibu hayajatoka mpaka wa leo. Maana yake nini jamani? Tunanyanyaswa kweli.
Mkaelewana kwamba mchangie hiyo 30,000 au mlikaa kikao cha ndani tu mkaamua kama kamati?
Mheshimiwa Mbunge, wananchi tusikilizane. Mnaweza mkashangilia kitu hewa. Mheshimiwa Mbunge, kikao kilifanyika cha ndani tukakubaliana, lakini pia hatimaye nikaanza ziara ya kuingia kila kijiji, na kila kijiji pale ambapo nilikuwa nikifika tulikuwa tunakubaliana. Ndio maana mchango ukapewa kibali na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na leo mchango unaendelea.
Nitumie nafasi hii, ndugu waandishi wa habari na wananchi, mimi niliapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuna kifungu kinasema unapotaka kufanya chochote kwa mwananchi lazima mkubaliane kwanza, muitishe mkutano kama huu, Mheshimiwa diwani pamoja na mtendaji, muelewane kwamba sisi tunataka kuchangia shilingi kadhaa. Mkishamaliza kufanya hivyo, wewe mtendaji unaenda kwa mkuu wa wilaya kupata kibali au kitabu cha kuwapa risiti hao wananchi wanaochangia kwamba tumekubaliana mchango wetu utakuwa ni shilingi 5,000 5. Kila mtu anayetoa shilingi 5,000 wake inaonekana.
Lakini umesema serikali kuu ilituma milioni 50. Mheshimiwa diwani, uzuri na ubaya, wewe ni kaka yangu na mimi huwaga nikisimama kuzungumza kwa ajili ya bunge ama kwenye muhimili wa bunge siwezi nikalembalemba. Hapa nimevaa uniform ya chama, siwezi kumhukumu mtu au kumuonea mtu kwa vile ni mwanachama au sio mwanachama. Ninasimama na haki. Hapa hali halisi jinsi nilivyoiona hapa, mimi niwaombe wananchi wa Kanegere, naenda kukaa na mkuu wa wilaya na vyombo vyote vya uchunguzi. Kero ziko mbili. Mmesema.